Asante sana Shobe Mnyama basi kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Asante wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili kupa kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Tunasema ni amani amani basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Hakuna amani Mashariki ya Kati, hakuna amani basi mashariki mwa Ulaya, hakuna amani basi mashariki mwa Afrika, hakuna amani kifupi maeneo mengi sana basi duniani. Kikubwa zaidi ni kwamba wamekubaliana tu kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ya kumaliza tofauti zao basi ni kutumia mtutu wa bunduki. Na sisi katika ukuu wa Mwafrika tunasema ya kwamba acha manyangu nyangu, acha manyangu nyangu basi wamalizane. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa natamani sana vita basi vingeisha jana, natamani sana vita basi vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo basi nifanye hivyo? Mimi ni nani leo basi niweze kufanya hivyo? Lakini kubwa kuliko ni kile ambacho kinaendelea huko nchini Urusi. Tunafahamu Urusi taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi, lenye nguvu kijeshi pia duniani. Taifa kubwa sana Urusi. Ukubwa wake ni kwa sababu tu ya aina ya kiongozi ambaye yuko madarakani. Namzungumzia Vladimirovich Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Namzungumzia Vladimir Putin ambaye mwaka 2014 alinyakua Crimea. Mwaka 2014 basi alinyakua Crimea, na mwaka 2022 basi akaweza kuvamia Ukraine na kuchukua majimbo karibia manne. Majimbo manne yote yako chini ya Urusi, yako chini ya Vladimirovich Putin. Japo gharama kubwa sana Vladimir Putin amekumbana nayo pale ambapo alivyojaribu kuchukua majimbo yale manne kutoka upande wa taifa la Ukraine, taifa ambalo linaongozwa na Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, ambaye ameamua basi kuwatoa wananchi wake kafara dhidi ya Vladimirovich Putin, kwa sababu kuingia vitani na Urusi wakati mwingine ni kujitoa kafara. Kuingia vitani na Urusi wakati mwingine ni kujitoa kafara, sababu Urusi ni taifa ambalo kivita wako vizuri sana sana wanapopigania maslahi yao, sana sana wanapopigania maslahi yao, basi Urusi huwa wanakuwa ni watabe sana, huwa wanakuwa ni watata sana pale ambapo wanakuwa wanapigania maslahi yao. Lakini vita havina mwenyewe, na vita havina macho, na vita ni gharama, na vita ni uchumi, na vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita ni teknolojia, na vita ni intelijensia, na vita, usiingize mambo ya imani kwenye vita, usiingize mambo ya imani imani kwenye vita, usiingize mambo ya udini udini kwenye vita, usiingize mambo maneno maneno kwenye vita. Vita ni mipango, vita ni malengo, vita ni utekelezaji. Vita vina tabia basi ya kuondoka na watu. Lakini kikubwa zaidi kile ambacho tumekiona sasa hivi, mabadiliko makubwa yametokea katika uwanja wa vita. Nazungumzia kati ya, kwa hiyo kifupi ni kwamba Urusi inapitia changamoto kubwa sana, ambayo na kwamba Urusi inafanya vizuri sana katika ukanda wa Donbas. Kwa upande wa ardhini Urusi inafanya vizuri sana, na Volodymyr Zelensky anapitia changamoto kubwa sana katika upande wa ardhini, na tangu tu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, Urusi ardhini anafanya vizuri sana na amefanikiwa kuchukua maeneo mengi sana Urusi ardhini. Utakumbuka mwaka 2024 mwaka ni mwaka mzuri sana kwa Vladimir Putin, Kwa upande wa jeshi la ardhini. Amechukua muda mji wa Petachek, kama mtakumbuka mji wa Petachek umeenda katika ukanda huo wa Donbas. Amechukua mji wa Krink, mji mdogo sana wa Krink, mji wa Krink umeenda katika ukanda huo huo basi wa Donbas. Amechukua mji wa Avdiivka, mji mmoja mkubwa tu, mji wa Avdiivka umeenda pia basi katika ukanda huo huo wa Donbas. Amechukua pia mji wa New York, mji wa New York pia umeenda katika ukanda huo huo pia wa Donbas. Amechukua vijiji na miji ndani ya ardhi ya Ukraine. Kwa upande wa Urusi, upande wa ardhini basi bila shaka hakuna ubishi, bila shaka hana mpinzani, bila shaka hakuna mtu ambaye ameweza kufanikiwa kumzuia. Na Zelensky mpaka hivi tunavyozungumza basi hajafanikiwa kuchukua hata kijiji kimoja. Ni hapa juzi tu hapa katikati hii kuanzia tarehe 10 mpaka anavyozungumza tarehe 16 ndipo ambapo tumeona basi wazi ya kwamba Zelensky amejaribu kidogo kumtingisha Vladimir Putin. Amejaribu kidogo basi kurudisha nyuma majeshi ya Urusi katika baadhi ya maeneo katika ukanda huo wa Donbas mpaka hivi ninavyozungumza. Na kifupi tu ni kwamba upande wa ardhini basi Vladimir Putin amekuwa na mafanikio makubwa sana, na Volodymyr Zelensky amekuwa na mafanikio ambayo kifupi ni kwamba hakuna, na amekuwa na mafanikio kidogo na kufika hatua kupoteza wanajeshi wengi sana. Lakini ifahamike tu ya kwamba mwaka huu pia mwezi wa 8 tarehe 1 mpaka tarehe 6 Volodymyr Zelensky alifanya moja ya ambushing kubwa sana, ambapo hata mimi mwenyewe nilishangaa, ambushing kubwa sana. Dunia nzima pia ilishangaa, Mrusi mwenyewe pia basi pia alishangaa, kwa sababu utakumbuka tu kwamba juzi juzi tu hapa basi Zelensky alipata nafasi ya kuweza kuchukua mkoa wa Kursk. Mkoa wa Kursk Zelensky aliuchukua, lakini tumeona pia vile vile taarifa ambazo zimetoka hivi majuzi ni kwamba Zelensky amepoteza wanajeshi 4,000 mpaka wanajeshi 7,000 pamoja na majeruhi tu peke yake katika mkoa wa Kursk ambao aliuchukua. Kumbuka katika historia mtu wa kwanza kuvamia Urusi alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Adolf Alois Hitler, ndio mtu wa kwanza kabisa kuvamia Urusi, Adolf Hitler. Tunazungumzia miaka 80 iliyopita Adolf Hitler ndo aliweza kuvamia basi taifa la Urusi, lakini pia mwenyewe pia kule hudumu alichezea kichapo kitakatifu. Utakumbuka nchi ambayo ilimuondoa Urusi madarakani ilikuwa ni Urusi. Kipindi hicho Urusi ilikuwa inaongozwa na Bedui, ilikuwa inaongozwa na dikteta huyu ambaye hakuwahi kutokea duniani. Namzungumzia Joseph Stalin. Joseph Stalin aliogopwa nje ya Urusi. Joseph Stalin aliogopwa pia ndani ya Urusi. Ameacha alama ngumu sana Joseph Stalin katika taifa la Urusi na dunia kwa ujumla. Huyu ndo aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani. Sasa mara ya mwisho mtu pekee aliyevamia Urusi alikuwa ni aliyevamia Urusi alikuwa ni Adolf Alois Hitler. Pia vile vile Zelensky amevamia Kursk na mpaka hivi tunavyozungumza bado Zelensky yupo Kursk, lakini unaambiwa kwa asilimia kubwa Zelensky anapoteza wanajeshi wake wengi sana. Anapoteza wanajeshi wake wengi sana kwa asilimia kubwa, lakini bado pia Vladimir Putin mbali na kwamba itumia nguvu kubwa sana, makombola yenye tani 500, tani 700, makombola yenye kilo 500, kilo 700, ametumia nguvu kubwa sana, chinja sana wavamiaji, tuma wale vile vikosi vya vikosi vya Hamati, vile vikosi vya Ramadhani Kadyrov, lakini bado imekuwa ni kimbembe nguru mbembe indama ijale mwenda, nikimaanisha kwamba bado mambo yamekuwa ni magumu, mambo yamekuwa ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba mambo yamekuwa ni ya moto. Basi na dawa ya moto siku zote huwa ni moto kwa upande wa Urusi. Sasa ukija Zelensky mpaka hivi mafanikio makubwa labda ni hayo, lakini Zelensky amepata hasara kubwa sana kwa wanajeshi, amepata hasara kubwa sana lakini wanasema kwamba dua la kuku siku zote basi huwa alimpati mwewe, na kwa kipindi kirefu sana Volodymyr Zelensky amekuwa naye akilalamika akiomba kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya basi waweze kuiruhusu Ukraine ili iweze kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi, sababu Urusi mwenyewe amekuwa akishambulia sana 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 mikoa ambayo juzi hapa amepiga mikoa karibia 16. Tarehe 14 Urusi amepiga mikoa 16, mikoa na miji 16 ndani ya Ukraine kama sehemu ya kulipa kisasi. Lakini fahamu kwamba Joseph Biden, rais wa Marekani ambaye anakwenda kumaliza muda wake, anakuwa rais wa pili Mkatoliki ambaye amewahi kuongoza Marekani na kwa muhula mmoja tu. Hakuna rais yoyote ambaye alikuwa ni Mkatoliki ambaye aliweza kuongoza Marekani kwa mihula miwili. Joseph Biden anamaliza muhula wake mmoja, lakini pia mwishoni kabisa dunia pia ilishangaa kwamba Joseph Biden kukubali na bunge la Marekani kukubali kumruhusu Zelensky aweze kuishambulia Urusi. Hapo ndipo ambapo tukashuhudia mabadiliko makubwa sana kwamba Zelensky alikwisha ameruhusiwa kuishambulia Urusi sababu tayari mifumo ya ulinzi alipewa Storm Shadow kutoka upande wa Uingereza, mfumo wa ulinzi pia wa ATACMS kutoka upande wa Marekani, mfumo wa ulinzi pia wa Taurus kutoka upande wa Ujerumani na mifumo ya ulinzi mingine kutoka upande wa Ufaransa. Zelensky ameruhusiwa, na hivi tunavyozungumza Urusi inapigika sana. Urusi inapigika sana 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 sana, japo wengi hampendi kupata taarifa hizi, lakini fahamu kwamba Urusi inapigika sana na Zelensky anaishambulia sana. Lakini taarifa kubwa kuliko ni kwamba Zelensky ametengeneza drones zake mwenyewe. Zelensky amefanikiwa kutengeneza drones zake mwenyewe. Unapokuwa kiongozi kama nchi lazima iwe na kiongozi mwenye maono ya muda mrefu. Kama nchi lazima iwe na kiongozi mwenye maono ya muda mrefu kama ilivyo kwa Vladimir Putin. Lakini Zelensky pia amejiongeza kwamba sasa watawategemea wazungu mpaka lini? Na sasa hivi Zelensky yuko mbioni kutengeneza mabomu ya nyuklia na pia yuko mbioni pia kutengeneza mabomu ya ballistic missiles, ballistic weapons, makombora ya masafa marefu mpaka mwakani mwezi wa 6 usije ukashangaa Zelensky anamiliki makombora ya masafa marefu kuanzia kilomita 1000 mpaka kilomita 2000. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba Zelensky amefanikiwa kutengeneza drones ambazo ni hatari sana, zinaitwa Kuzimu. Drones ambazo Zelensky ametengeneza zinaitwa Kuzimu. Drones hizo zinaweza zikasafiri umbali wa kilomita 1000 mpaka 1500. Maana drones hizo zinasafiri umbali mrefu zaidi kuliko mifumo ya ulinzi, kuliko mifumo ya ulinzi ATACMS, kuliko mfumo wa ulinzi wa Storm Shadow, kuliko mfumo wa ulinzi wa Taurus. Ni kwamba kifupi ni kwamba Zelensky ana drones ambazo zinasafiri umbali mrefu zaidi ndani ya Urusi, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Hivi ninavyozungumza leo ni kwamba tayari meli kubwa sana, meli za Urusi za kivita zimezamishwa katika ukanda wa Bahari Nyeusi, zimezamishwa. Juzi tu hapa maghala ya silaha yalilipuliwa, mafuta, mabohari ya mafuta yalilipuliwa. Kama hiyo haitoshi, pia mpaka viwanda vinavyohusika na utengenezaji wa silaha pia zimelipuliwa ndani ya Urusi. Kifupi ni kwamba Urusi anapitia changamoto kadha wa kadha kidakika hizi za mwisho kabla tujamaliza mwaka. Kumbuka pale Syria pia Urusi ndio hivyo amefurumushwa kwa aibu kubwa. Urusi ameondoka pale Syria na anazidi kuondoka, na upande wa Israel yeye amekuwa akishambulia mpaka kambi za Urusi amezishambulia. Kwa maana ni kwamba bado kipindi hiki mambo yamekuwa magumu sana kwa Vladimir Putin kuliko mwaka mwingine wowote ule.